Kwa stori zenye vitamin usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Milers Choice. Baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo pembeni. Asante.
Yes, bana ni nyingine tena kupitia Milers Choice. Mimi naitwa Ezma Milas, if you know, know what it out, chap chap waue. E bana, Meja Kunta jana usiku akawa amezushiwa kwamba ameweza kufa na meneja wake kabisa aweza kupost katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuthibitisha kabisa kwamba ameweza kufa, lakini baada ya watu wengi kuweza kudao na kusema kwamba RIP na vitu kama hivyo, kumtakia aweze kupumzika mara pema peponi na vitu vingi aweza kuviongea dua na vitu kama hivyo, lakini wakaja kukanusha tena na kusema kwamba hajafa, na Jimeka mwenyewe aliweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Meja Kunta hajafa, hizo zilikuwa zinavuma tu na vitu kama hivyo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini ameweza kuandika kitu kama hicho, aliweza kuomba msamaha hivyo, lakini bado wabongo wamebaki na kusema kwamba Meja Kunta alikuwa anatafuta kiki za kijinga sana na vitu kama hivyo, na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni kitu ambao ni kiki wametengeneza, na ili tu nyimbo yao ambayo inakuja inaitwa Naumia na Moyo iweze kufanya poa zaidi, au sio? Lakini leo Meja Kunta ameweza kupost clip akiwa kama anapiga dua hivi kwa Mwenyezi Mungu kupitia ukurasa wake Instagram. Meja Kunta amepost hii video.
Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar.
Yes, kwani Meja Kunta ameweza kupiga kisomo chake hapo. I hope na wewe umeiona hiyo clip. So kama binadamu unaweza kumsamehe tu, maana unajua hamna binadamu ameweza kukamilika 100%, maana kuzingatia Meja Kunta ameweza kuwakosea watu wengi sana, ikiwemo waandishi wa habari, wakiwepo mashabiki zake kwa ujumla, familia yake, kwa kuweza kubelieve kwamba ameweza kufa. Wengi walikuwa katika masikitiko makubwa sana, na maana wengi walikuwa wamempost na kusema kwamba RIP, huyu hapa amenifanya mpaka nipende Singeli na vitu kama hivyo. Lakini kwa kufanya kitu kama hicho anathibitisha ile kauli ya kusema kwamba Singeli ni muziki wa kiuni, so unajua zile. Ndio maana kama wasanii wenzake wa Singeli walidoubt sana kitu na kusema kwamba ni kitu kimoja kibaya sana, so unajua vitu kama hivyo. So inaitwa Milers Choice, mimi naitwa Ezma Milas. Usisahau kusubscribe hapo chini, kulike na kuweza kucomment, lakini pia usiache kutufuatia kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Twitter, tunatupia kama Milers Choice. If you know know it out, chap chap waue.